Ayo J.
Niaje watu wangu, kuna aka ka group ka mafala fulani hivi. Boys amemarry, sawa, akona wife msupuka shit, toto jio watoto mbele watoto kando watoto, sawa. Then akona bro mbigi ama mdogo wake, it doesn't matter. Mse ako 23 years, 24, ni grown up tu, si ati ni mtoi. Ndio anaweza kwa younger brother ama elder brother wa huyu jamaa, sawa. Anamtoa mali, anamtoa, anakama anamleta kwake astay. Jamaa wangu anaishi single, akona wife mfiti, tushasema. Umetoa bro wako mali umemtoa, amekama anaanza kustay na wewe kwa single, ana dozingi kwa kiti, sawa. Ukiangalia bro huyu jamaa ni wale maboy wa cute. Hiyo ni one kwa family yao, ndio ma cute boys, wamechopwa, wako safi, watu intelligent. Ukiangalia huyu boy ameletwa anadozi kwa kiti, hao ndo wale maboy mature. Mtu anaongeaga una feel this guy is mature, jamaa understanding vibaya sana. Unaniget? Jamaa anavaa fiti hata yani jamaa tu level yake. Juana job amekama na stay kwa bro yake anadozi kwa kiti. Then unaangalia huyu bro yake ni wale wase arrogant, mse utei, mse ajali ako na wife ama ana, mse tu yuko tu ana mistreating wife, anafanyanga all that. Huyu jamaa anaamka asubuhi, anaachaga wife yake kwa bed, anaacha bro yake huyo mcute, intelligent, mature, understanding, amedozi kwa kiti. Yeye anaenda job. Anaacha watu wawili wapeane company mchana, wajuane, washinde pamoja, wapikiane lunch, all that, waenjoy pamoja. Yako job the whole day. Hey. So najiuliza, sema tu ukweli ndugu yangu, hii kitu yote inaendelea hapa, unafikiria matokeo itakuwa gani? We bro wako ni mtu ka cute, kanadunga fiti, sawa, jamaa amesoma fiti, jamaa ni intelligent, jamaa ni mature, jamaa ni understanding man. Mpaka ni kuna vitu unafanyaga wife, yeye anakuja na bembeleza wife, anamwambia tulia tu, siku moja atabadilika. Oh, ni shetani tu wanaume, mpe tu time atabadilika. Mama analala kuja kidogo anasahau, analalia ndugu yako kwa kifua, anaambiwa tulia babe, relax, atabadilika. Ni mwanaume tu. Kwa hii situation yote, we ukileta ndugu yako kama huyo kwako, na wewe mwenyewe ni mafiongo venye uko hivyo, what is the outcome? Una expect outcome gani? Ai, yenyewe kuna watu akili tulikosa. Wa? I hope mngoji niwaambie outcome, because already mnajua tu what happened. Anyway, until next time.
Ayo J.
Subscribe, hit the notification button, and follow us all over the social media at Bearner Jay, House of People. Karibu sana.